Leo ni tarehe 2 ya mwezi March mwaka 2021, tukiwa tumetoka mwezi Februari mwaka huu 2021. Na watu ambao tunafuatilia muziki au tunaupenda muziki, tuna kawaida ya kuangalia vitu vichache ambavyo vimefanyika kwenye muziki kwa mwezi mzima. Inaweza ikawa mwaka, inaweza ikawa mwezi au wiki. Sasa kwa mwezi Februari kuna wasanii ambao wametazamwa zaidi kupitia YouTube channel zao. Ni wakina nani? Na kusogezea hapa hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Karibu sana, mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Tecno Mobile Tanzania ambao wao wamekuletea simu mpya na janja kabisa inafahamika kama Tecno Spark 5 Pro ambayo ukiipata unaipata kwa bei punguzo. Lakini pia niko na Lifeline Technology, hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops OG. Make sure unawafuata sasa hivi kupitia Instagram account yao, wanafahamika kama lifeline_tz. Nenda kule ukapate kile ambacho unastahili kukipata. Karibu sana, tuwaangazie hawa wasanii ambao wametazamwa zaidi kupitia channel zao za YouTube kwa mwezi Februari mwaka 2021. Kwanza kabisa tutaangazia wasanii 10 tu ambao wametazamwa zaidi kwa mwezi wa pili mwaka huu 2021. Wako wengi sana lakini nimechagua watu 10 tu ambao nitakusogezea na idadi ya watu ambao wamewatazama kwa upande wa YouTube. Namba 10 imekamatwa na CEO wa Kings Music Records, namzungumzia ALIKIBA, ambapo yeye ametazamwa na watu milioni 2.2 plus, yani zaidi ya watu milioni 2.2, na hiyo imemfanya kukaa nafasi ya 10. Lakini pia hii inaweza ikawa imesababishwa na ujio wa ALIKIBA kivingine. Kwa mwaka 2021 ALIKIBA amekuwa ni mtu ambaye hajakaa kimya sana, hivyo watu wanamfuatilia sana kupitia YouTube channel yake, kwa sababu yeye pia ameanza kupromote YouTube channel yake mara baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu kuupload video zake kwenye YouTube channel yake ambayo inafahamika kama ALIKIBA. So amerudi, ameanza kuupload kazi zake kule, hata kama hajatoa kazi nyingi sana, lakini ameanza kuweka zile version nyingine, version za live kwenye ngoma zake ambazo tayari zilishapita. Kwa hivyo hii imemsaidia pia watu kumfuatilia kwa ukaribu zaidi. Lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anaruhusu collab kwa mwaka 2021, sio 2021 peke yake, hata mwaka 2020 ni mtu ambaye hakutoka masikioni mwa watu kwa sababu ya ngoma alizokuwa ameshirikishwa, lakini pia ngoma zake mwenyewe. Kumbuka huyu ni msanii ambaye anakuja na album hivi karibuni. According to him ni kwamba album yake iko njiani. Kwa hiyo kuna mengi mazuri yanakuja kutoka kwa ALIKIBA na tunamwombea mazuri zaidi ya haya ambayo anawapatia sasa hivi mashabiki zake yaendelee kutokea kwenye muziki wake. Lakini pia kama hujapita kwenye YouTube channel yake, ana vitu vingi sana ambavyo ameweka kwa ajili yako. So pita kule alafu uendelee kufurahia muziki mzuri kutoka kwa King Kiba, ALIKIBA. Nafasi ya 9 imekamatwa na rapa Darassa Classic Music Group ambaye yeye kupitia YouTube channel yake ametazamwa zaidi ya mara milioni 2.4 milioni, na hii utaona ni matokeo mazuri ya yeye kuachia albamu yake ambayo aliiachia mwaka jana mwishoni. Nazungumzia Slave Become a King ambayo ilikuwa na kolabo nyingi sana ambazo ni kali sana, Marioo, Nandy, ALIKIBA na wengine wengi sana ambao walishiriki kwa namna moja ama nyingine kuifanya album ya Darassa Slave Become a King kutoka, na kuna baadhi ya ngoma ambazo tayari aishaachia video kutoka kwenye album yake. Kwa hiyo hizo ndio zimempatia nafasi kubwa ya kutazamwa sana kupitia YouTube channel yake na imemfanya kuwa nafasi ya 9 kati ya wanamuziki kutoka Tanzania ambao wametazamwa sana kupitia YouTube channel zao kwa mwezi wa pili kwa mwaka 2021. Nafasi ya 8 imekamatwa na kundi la waimbaji wa muziki wa Injili, na wazungumzia Zabron Singers ambao watu wengi wanaweza wakawa wafahamu. Hawa ni wale walioimba Mkono wa Bwana, tumeuona mkono wa Bwana. Wao wametazamwa kwa zaidi ya mara milioni 4 kupitia YouTube channel yao, na hii naweza nikasema ni sababu ya wimbo wao kuwa pendwa. Ni wimbo ambao umetoka miaka 4 iliyopita, lakini mpaka leo bado ukiupiga watu wanaluka nao vizuri kabisa, na hauna matabaka kusema labda unapigwa sehemu hizi tu, hata sehemu nyingine pia, hata club saa nyingine unaweza ukaona inapigwa hiyo ngoma na watu wana bang kama kawaida. Kwa hiyo imewasaidia sana kutazamwa zaidi kwa mwezi wa pili kwa mwaka 2021, huku wakiwa wametazamwa mara milioni 4 na zaidi. Nafasi ya 7 imekamatwa na African Princess Nandy ambapo yeye ametazamwa kwa zaidi ya mara milioni 4.9 milioni, na hii inaweza ikawa ni matokeo mazuri ya kufanya kazi non-stop. Anaweza akaachia project hapa ukadhani labda atapoa, anaachia nyingine. Na sasa hivi anafanya vizuri na collab ambayo amefanya na msanii kutoka Congo, Koffi Olomide, na hii inaweza ikawa ni moja kati ya matokeo mazuri ya yeye kuendelea kufuatiliwa zaidi mara baada ya kuachia collab hiyo. Ni collab ambayo aliachia audio kwanza, baada ya muda mfupi akaja kuachia video. Kwa hivyo yeye anakuwa ni, nikianza kuangalia kwa haraka haraka katika solo artist mpaka sasa hivi yeye ndo namuona wa kike, wakati nikiangalia kwa haraka haraka kwenye list watu ambao wanaimba muziki wa gospel ni hao ambao nimekutajia, Zabron Singers, lakini Nandy pia mpaka sasa hivi namuona ndio mwanamke pekee ambaye ameonekana kwenye list yangu. Labda tuendelee mpaka nafasi ya kwanza nitamuona mwingine, lakini mpaka sasa hivi namuona Nandy kwa solo artist. Nafasi ya sita imekamatwa na msanii kutoka lebo ya WCB Lava Lava, ambapo yeye ametazamwa zaidi ya mara 5,400,000, na hii inaweza kawa ni matokeo mazuri ya kuwa na management nzuri ambayo iko vizuri kwenye promotion, lakini pia ameachia kazi kwa mwaka 2021. Kwa hivyo watu kupita kwenye YouTube channel yake ni kitu cha kawaida sana, na unajua Lava Lava ni moja kati ya watu ambao wana sehemu zao ambazo wanawakonga nyoyo mashabiki zake, na hasa akiimba masuala ya mapenzi basi huwa anajipatia mashabiki wengi sana ambao huwa wanamfuatilia sana. Sasa mwendelezo wa kutoa projekti zake umemfanya yeye kuvuna watazamaji 5,400,000, zaidi ya 5,400,000 kupitia YouTube channel yake kwa mwezi wa pili peke yake kwa mwaka 2021. Nafasi ya tano ni msanii kutoka WCB pia Mbosso, ambapo yeye ametazamwa kwa zaidi ya mara 7,200,000. Na ukianza kumwangalia Mbosso ni mtu ambaye yeye pia hakai kimya sana kwenye game lake. Amekuwa ni mtu ambaye anaachia project na sio audio peke yake, anakuja anaachia na video. Kwa hivyo watu wengi wanapenda sana kutazama kile ulichokiimba kinafanania na kile ambacho umewawekea kwenye video. Hiyo imempa watazamaji wengi kwa mwezi wa pili, ambapo nimekuambia ni zaidi ya 7,200,000, na tayari sasa hivi ameshaanza kutoa ahadi kwamba anakuja na albamu yake ambayo pia inazungumzia mapenzi huko ndani. Ukiachana na Lava Lava, Mbosso pia ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana ambao wanamwamini sana kwa upande wa tungo za mapenzi. ALIKIBA mwenyewe utaona ngoma ya Mbosso anaimba kwa hisia, kwa sababu Mbosso na ALIKIBA miondoko yao kama haitofautiani sana. Kwa hivyo Mbosso ni msanii ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwa mashabiki zake, na kupitia hao hao mashabiki zake ambao tayari wameshamwamini kwenye upande huo wa muziki wa aina hiyo, basi amejipatia watazamaji 7,200,000, zaidi ya 7,200,000 kwa mwezi wa pili peke yake. Nafasi ya nne imekamatwa na CEO wa Konde Music Worldwide, namzungumzia HARMONIZE. Konde Boy yeye ametazamwa kwa zaidi ya mara 12,600,000, na hii inaweza ikatokana na nafasi yake ambayo tayari ameshajiwekea kama nafasi ya upinzani, nafasi ya kuleta mapinduzi kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo akitoa project yake watu wanataka kuona, je, inatofautiana vipi na management yake ya mwanzo, inatofautiana vipi na kule ambako alitoka yeye, je, huku tunamsupport vipi na kule upande wa pili tunawadisi vipi? Kwa hivyo hii inaweza ikawa ni matokeo mazuri ya kupata views wengi kupitia YouTube channel yake. Na ukimwangalia HARMONIZE ni mtu ambaye tayari anatoa project nyingi sana huku akiwa ametengeneza attention kubwa. Kwa hivyo ni lazima angepata views wengi kupitia YouTube channel yake, kwa sababu yeye kabla hajaachia kazi ana kawaida ya kufanya promotion kubwa sana huku akiwasihi watu kupita kwenye YouTube channel yake. Kwa hiyo kupitia promotion ambazo amezifanya, lakini pia ubora wa kazi ambazo ameziachia, basi amevuna watazamaji 12,600,000, zaidi ya 12,600,000 kupitia YouTube channel yake, ambapo ni mwezi Februari mwaka 2021 ndio tunauzungumzia hapa. Nafasi ya tatu imekamatwa na Rayvanny, na Rayvanny naweza nikasema mbilinge mbilinge ambazo zilimkuta huenda zikawa ni chachu kubwa sana ya watu kwenda kumtazama kupitia YouTube channel yake, ambapo yeye bana kwa upande wake ametazamwa na watu zaidi ya watu milioni 25, ambapo kupitia YouTube channel yake yeye bana ana watu wake ambao wapo pale wamesubscribe, lakini ninaamini watu wengi sana ambao Wamekwenda kumtazama kwa mwezi wa pili ni kutokana na sekeseke ambalo lilimkuta. Unajua ni sekeseke ambalo lilimkuta katikati ya mwezi wa pili, yani tarehe 13 kuelekea tarehe 14. Kwa hivyo watu wengi watakuwa walipita kwenye YouTube channel yake kuangalia Rayvanny huyu anafanya nini, yeye anajipanga vipi kuja na muziki wake, kwa sababu ni kipindi ambacho alikuwa ameachia album yake Sound from Africa, lakini pia ni kipindi ambacho alikutwa na ile dhahama ya kuwa na mtoto ambaye ilisemekana ni mwanafunzi, namzungumzia Paula wa Kajala. Kwa hiyo hii inaweza ikawa imemsaidia pia kupata views wengi kupitia YouTube channel yake, ambapo nimekuambia amepata views zaidi ya milioni 25. So nafasi ya tatu imekamatwa na Chui Rayvanny. Nafasi ya pili imekamatwa na mrembo kutoka WCB, namzungumzia Zuchu, na yeye kupitia YouTube channel yake kwa mwezi wa pili ametazamwa na watu zaidi ya milioni 25 na laki 9, na hii inaweza ikatokana na muziki mzuri ambao anaufanya, lakini pia ngoma yake ambayo imekuwa ni ngoma kubwa kwa mwaka 2021, naizungumzia Sukari. Challenge yake ilikuwa ni kubwa, lakini pia watu waliipenda sana. Kwa hivyo aliachia audio peke yake, baadaye akaja kuachia video. Ukubwa wa ngoma ambapo ilikuwa ni audio peke yake inaweza ikawa ilipelekea watu wengi kwenda kuitazama kupitia YouTube channel yake mara baada ya video kutoka, kwa sababu ukizungumzia Sukari ni ngoma kubwa, na mpaka leo I wonder why makampuni ya sukari hayajamuona Zuchu kumpa uambasada, kwa sababu tayari ngoma yake ishafanya vizuri na watu wanaiamini sana Sukari. Kwa nini watu wasingetumia fursa hapo kumpa uambasada kidogo? Mimi naamini kupitia brand yake Zuchu, lakini pia kupitia ngoma yake watu wangeuza tani za sukari nyingi sana, ila ndo hivyo, kwenye miti hapana wajenzi bana. Kuna watu watanisikia wanaweza wakaweka pale uambasada alafu wakafanya biashara, lakini kiukweli Sukari ni ngoma ambayo ilifanya vizuri. Kama kampuni yoyote ya sukari ingetokea ingeweka pale pesa kwa Zuchu alafu akafanya kutangaza hiyo kampuni yao ya sukari, mimi naamini ingefanya vizuri, ila ndo hivyo bana. Sasa hivi kama inaenda kupotea kwa sababu ngoma zingine zina take over, ila Zuchu kama Zuchu kwa mwezi Februari ametazamwa na watu zaidi ya milioni 25 na laki 9 kupitia YouTube channel yake. Ya kwanza imeenda kwa Simba Chibu Dangote, Diamond Platnumz, CEO wa WCB, ambapo yeye kupitia YouTube channel yake ametazamwa na zaidi ya watu milioni 33. Ukimzungumzia Diamond ni mtu ambaye anatazamwa sana, ni mtu ambaye hata asipotoa project kuna vitu vingi sana ambavyo huwa anavifanya ambavyo vinafanya watu waendelee kumfuatilia. So watu pamoja na kuwa hajaachia kazi muda mrefu ya kwake mwenyewe, ila bado waliendelea kumtazama kupitia YouTube channel yake, ambapo kupitia mambo mengi ambayo ameyafanya pamoja na ngoma za kushirikishwa, yeye amevuna watazamaji milioni 33, zaidi ya watazamaji milioni 33 kupitia YouTube channel yake. Na kama utaangalia vizuri kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya sita, hawa wote ni watu wa WCB, kwa sababu hata HARMONIZE ukimzungumzia ni mtu ambaye ametoka kwenye misingi ya WCB. Kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanya ambavyo vimejengeka au amejengwa kupitia WCB. So utaona hizi nguvu sita kwenye hawa watu 10 ni nguvu ambazo WCB pia ina mchango wake. Ukimtoa HARMONIZE hapo, kwa hiyo tunasema watu watano wameingia kutoka WCB. Kwa hiyo big shout kwa WCB kwa sababu ni moja kati ya lebo ambayo inajua nini maana ya promotion, lakini wakitoa kazi yao wanasimama kidedea ili kuipush kazi yao. Lakini pia hongera kwa Zabron Singers ambao wao wamekuwa ni waimbaji wa gospel peke yao ambao wametazamwa na watu wengi zaidi kwa mwaka 2021, kwa mwezi wa pili, I mean, kwa mwaka 2021. Sio peke yao ambao wametazamwa zaidi, lakini katika top 10 ambayo nimekuchagulia kukuletea leo, wao wametazamwa zaidi na ni waimbaji wa muziki wa injili pekee ambao wako kwenye listi ya kutazamwa zaidi kupitia YouTube channel zao. So big shout kwa Zabron Singers, lakini pia ALIKIBA, hii ni major comeback, yani ile ile very major comeback kwa mwaka 2021, na tunategemea mazuri na makubwa kutoka kwenye albamu yake. Na wote wengine ambao nimewataja hapo, wote wana deserve kukaa kwenye nafasi hizo ambazo wamekaa, lakini pia watazamaji wanaletwa kutokana na kile ambacho wanakifanya. Wanayoyafanya ni makubwa sana ambayo yamewaletea matunda mazuri. So hiyo ilikuwa ni list ya watu 10 au wanamuziki 10 wa Tanzania ambao wametazamwa zaidi kupitia YouTube channel zao kwa mwezi Februari mwaka 2021, na nimekusogezea kupitia e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unatufollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube tunafahamika kama Rick Media. Uwe na wakati mzuri. God bless you. Bye bye.